Ulisikiliza JamboKenya?
Huo, na kuna wengi wanauliza sasa, Maggie, baada ya hapo uliweza kupata watoto tena?
Naam.
Uliweza kuolewa tena? Kuna wale wanauliza baada ya hali hii yote na kuweza kutoka kwenye ndoa hii ya kwanza, hali baadaye ilikuwa vipi?
Nilijipatia time ya kupona juu nilikuwa mgonjwa kwanza psychologically. Yes, nilikuwa mgonjwa sana, nilipitia kuongeleshwa, nikapitia hadi kutibiwa juu bado nilikuwa mgonjwa hadi mwili mpaka nikapona. That was back 2006. 2009 ndio nilijipata nimepona na nikapata kazi mahali Nairobi. Pale nilikuwa tukapatana na jamaa pia. Lakini aliponi approach juu ni kama sikuwa nimekubali nimepona, yangu ilikuwa tu ile akiniambia nataka tuongee. Namuuliza tunaongelea nini? Mimi si unanitaka, siwezi olewa. In fact mi wanga na saa watoto wakikufa, nilikuwa nimeolewa nikatupwa.
Haya.
Yani unaona? Yani yeah, sasa huyu jamaa akashindwa, huyu ni wazimu ama ni nini?
Ulikuwa unamwambia hivyo peupe?
Ikafikia tu akanifuata mpaka akajua place yenye naishi. Akakuja nikampatia yule mama tulikuwa tunaishi na yeye. Akamwambia si ndoto bali ni ukweli, lakini njia ya kukwambia ndio hajakwambia vizuri, nitakwambia hivi na hivi. Na alipoelezewa akasema anataka tuende home kwetu, anataka kuona wazazi wangu kabla hajasema lolote. Tulipoenda nyumbani alifikiria kwamba yule mama ni kupanga tumepanga naye hivyo, ikuwe tu ni njia ya kumkataa. Tulipofika pale nyumbani akaelezewa na wazazi wangu, pia hadi nyanya yangu, my uncles wakamwambia the story, na akasema hakuna shinda, mimi ni yeye nataka, si watoto. Akasema huyu hataki watoto, anaweza kuwa mzuri. Tukaongea tukasikizana na tukaweza kukaa pamoja. Tulipokaa pamoja, ile hali tu ilienda ikijirudia tena. Nikipata mimba inatoka, nikipata mtoto anaaga. Hadi ikafikia mahali sasa nika give up, sitaki kuzaa tena. Lakini kabla hajakubali ya kwamba ifikie hapo juu, sasa nilikuwa nimefanyiwa operation ya 8. So ilipofikia pale akaniambia hapana, tutatafuta gyna private uende uangaliwe kabisa tujue yani huwezi pata mtoto. Tulipopenda pale tukapata gyna, nikaenda for about a year hivi nikitibiwa, nikiangaliwa shida, niko sawa kabisa. Nilijipata niko na mimba, lakini hiyo mimba nililazwa hospitali for 7 months. Ndio nikakuja kupata mtoto. Nilibarikiwa na mtoto anaitwa Precious, ako 9 years as we talk.
Amen.
Mm. God is good.
Lakini after kukaa pale shinda ilikuja, ikajulikana ya kwamba after kwenda nyumbani wakajua ya kwamba ni kama nilikuwa nimeolewa, ni kama hawakujua ukweli, lakini ni kama mume wangu ya mzee wangu alisema hataki mtu yote anjue kwa sababu ni in between mimi na yeye na anajua mambo ya wazazi.
Wewe uliambia mume wako, lakini familia kina mume wako hawakujua ulikuwa kwingine mapema.
Lakini juu wazazi wangu wamemjulisha na amejua kwamba ni ukweli, au wengine hataki.
Okay.
Lakini nilipopata nikaona mtoto wangu amekuwa ako 3 years, naweza pata mtoto mwingine. Unaona sasa nikawa na ile morali naweza pata mtoto na akue. Nikasema nitapata kamoja tu hata kama na risk. Nilipopata huyo mwingine, nikiwa na hiyo mimba nikagojeka sana, nikaita msichana kutoka nyumbani akuje anisaidie. Juu nilipewa bed rest kabisa, sikuwa nataka kwenda hospitali kulazwa hospitali. So nilipotafuta msichana huyo ndiye alikuja, wakawa wameingiana sana na my sister in law. Wakasema, hey, si Mungu asaidie Mama Priscilla aunti yake amezaa watoto wengi wakikufa.
Sasa huyo msichana amesema yule ambaye umemtoa nyumbani, yeye akawa anaisema tu innocently.
Wakikufa. Yes, my sister in law akamsweet talk, akanjua akapelekea my mother in law. Sasa unajua ile kukuja kuconfrontiwa ile kitu unajua na ni kama unataka kuideny. Unajua ni ukweli lakini unajidefend. Hivyo ndivyo nilifanya. Lakini wakasema ni uongo. Wacha tungoje huyu ukisaa kufe, hiyo inatuambia ni ukweli. Nilizaa mtoto wangu na akaaga after 2 days.
Eh?
So alipoaga ndio hiyo sasa mambo ikaanzia hapo. Yaani kwangu nilitolewa kwa ndoa kama yani kitu, yani ni kama tu vile unabebanga takataka na dustbin unaenda kumwaga hivi. Si kutoka hata nguo wala nini, hata mtoto mwenyewe.
Ukawacha pia mtoto.
Nilirudi sasa kurudia mtoto baadaye na nikaenda kwa Children's Right mpaka nikapatiwa mtoto wangu.
Nilipopewa mtoto wangu sasa jamaa akawa ni kama amini tumeachana na ni kama tumeachana hata yeye ajui. Lakini later on alikuja akaoa. After 2 months alikuwa na bibi. So hata yeye ni kama alikuwa anapanga. Yaani sijui.
Hii siku wakati unatolewa, hii ndoa ya pili, hiyo siku yenye unasema ulitolewa kama takataka, nani anakutoa haswa sasa?
My mother-in-law, my father-in-law, brothers and my husband.
Father-in-law
Yes, my father-in-law mdogo, yani si the real father-in-law, but brother ya father-in-law.
pamoja na your husband.
Juu sasa ile mambo ilipoanzia bwanangu alihamishwa kazi akapelekwa mbali, so alikuwa anakuja kama once per month ama twice per month. So akiwa huko, yani mambo ikawa si mzuri sana. Akikuja, anakuja niliambiwa. Ninaona niliambiwa. So ikawa hapo ananichapa. Alipoanzia kunichapa mimi nikaona kifo. 'Cause I remember that day yenye nilitoka kwake juu nilijitoa kwanza mimi. Hiyo time nilijitoa kwake, alinichapa sana hadi ile kunifunika na pillow ni kama anataka kuniua. So my mind ikaring, nika flashback. Mwanaume alikuwa anataka kuniua. So siko supposed kuishi na huyu mtu, navaa kutoka. So nilipotoka nikaenda kwa cousin yangu, then akakuja akanipigia simu tu nikarudi. Niliporudi sasa niliwapata wote kwangu. My mother-in-law, my father-in-law huyu mdogo, bwanangu, brothers wamekaa. Lori imepakiwa hapo, wanataka wabebe vitu zao. So na nyumba, kumbuka hiyo time alikuwa amekataa kulipa hata nyumba, iko na deni ya miezi 3. So siwezi baki pale hata nikitaka. So vitu zangu ni kufungiwa manguo na sheet hivi ya kitanda nikitolewa nje. No, gari ikapakiwa na ikaenda. Na wakaenda mpaka na mtoto nikabaki hapo.
Ndani ya JamboKenya, wengi wana maoni kuhusiana na yaliyompata Maggie kwenye ndoa yake, ndoa ya kwanza, ndoa ya pili, ndiposa mshauri wetu aweze kutueleza for how long should you wait. Ukiona mambo kama haya yanatokea, wengine mama atakwambia no my daughter. Kuna wazazi wengine wanasema hold on, tulia, usiende, maisha ni kuvumiliana.
Ndoa ni kuvumilia. Hata sisi tulivumilia sana.
For how long should you hold on?
Akumulikaye mchana usiku atakufanya nini? Atakuchoma. Nilisema hapo awali kwamba wewe kama bibi ama bwana unajua hulka ama personality ya mpenzi wako. Kwa hivyo utaweza kujua pale ambapo mambo yataanza kuangalia ama kuwa na mteremko. Mi huambia watu, unapoambiwa mimi naweza kukuua, tafadhali jua ya kwamba ashakuua ni siku haijafika. Kwa nini nasema hivi? Kulingana na mchakato wa fikra za binadamu, hakuna kitendo ambacho kinaibuka tu kutoka popote pale. Kitendo chochote, Melody, kinaanzia kwa akili. Tunafikiria kwanza, halafu tunatekeleza. Kwa hivyo mtu akishasema anataka kukuua ama anaweza kukuharibu sura, naweza kukuvuja miguu, juu ya kwamba ako na mchakato ama ashaanza kupanga jinsi atakavyofanya hivi. Unapaswa kuondokea lini? Swali hilo ungeniuliza katika mwaka wa 76 ningejibu tofauti, lakini katika hii karne ya 21 nitasema ya kwamba ukiona dalili ondokea, kwa sababu mi naelewa ya kwamba yale mambo ambayo yanasemwa mtu akiwa amelewa, tafadhali sikiza zaidi, kwa sababu haya ni mambo alitazamia kusema, kufanya, akakosa ukakamavu, akangoja mpaka wakati atakunywa pombe. Ndio sasa kesho wakati mtakuwa mnasuluhisha, anasema mpenzi nisamehe, ni pombe iliniingilia. Mpenzi nisamehe, ni shetani aliniingilia. Jameni, wacheni shetani asimame kibinafsi na wewe uendeleze maisha yako kibinafsi. Kama ni
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya JamboKenya.